Je, binadamu anaweza jiokoa toka hali yake yeye mwenyewe? Tangu mwanzo ulimwengu, binadamu amekuwa akikumbwa na mtihani mmoja mkubwa ambao ni wa lazima. Katika mikono yake miwili, siku zote amekumbwa na maamuzi makuu mawili, maamuzi yanayoamua mustakabali wake. Maamuzi hayo ni kama ifuatavyo: baki kama ulivyo na uteketee, au jiboreshe namna ulivyo ili uishi. Binadamu huzunguka kati ya ama kuridhika na namna alivyo na kubweteka, au kujiboresha kulingana na mazingira ili asonge mbele. Hili ni jaribu la kila siku, mtihani mzima wa maisha ya mwanadamu. Mtihani huu ni kama mafuriko yanayosogea. Ukisimama na kubweteka lazima ufurikwe. Ukitaka kupona na mafuriko haya, lazima upande kilele cha mlima wa kujiboresha, sehemu maji hayawezi fika. Ingawa mtihani huu waangusha binadamu wengi, ukitizama kwa juu juu ni rahisi kuona njia sahihi na kushauri kipi binadamu achague. Ukitizama kwa juu juu ni rahisi kudhani binadamu anajua kipi ni kizuri kwake kuchagua ili aweze jisatiti yeye na mazingira yake. Ni rahisi kuona kipi chafaa kuchagua kati ya kuishi na kuteketea. Ukitizama kwa urahisi, unaweza dhani ni rahisi kumlazimisha kipi binadamu achague, jambo ambalo watu wengi wamejaribu na kushindwa. Ukengevu huu wa watu wengi utabaki hivi mpaka siku watakapojifunza kitu kimoja. Uhalisia kwa binadamu si kitu cheusi ama cheupe kama ubao na chaki. Uhalisia kwa binadamu una vipande vingi ndani yake, vipande vinavyotegemea makuzi, uwezo wa kufikiri na mapito ya maisha binadamu huyo, na namna mtu anavyotafsiri mazingira yake. Yote haya ni mambo yanayomtengeneza binadamu. Hivyo basi, vipande hivi hutabiliwa kutoka kwenye asili ya binadamu. Binadamu huyu mwenye uwezo wa kuamua chochote anachotaka. Binadamu huyu mwenye uhuru wa kufanya maamuzi. Maamuzi yanayoathiriwa na changamoto lukuki za kuwa na kubaki hai. Basi je, ni rahisi kwa binadamu kufanya maamuzi sahihi yanayoboresha maisha yake? Ni rahisi binadamu kuchagua mambo mazuri yanayosalimisha uhai wake? Je, ni rahisi binadamu kuchagua tu yale yanayomfaa na kumstawisha? Kupata upenyo wa kuruhusu mwanga wa mshumaa kuingia ndani ya chumba cha giza ili kutafuta majibu haya, inabidi kwanza tuifahamu hulka ya binadamu. Hulka inayomtawala na kumuongoza binadamu. Hulka ambayo huathiri namna afanyavyo maamuzi, maamuzi ambayo huathiri mustakabali wake, mustakabali ambao huweza kujenga au kuteketeza uhai wake na vitu anavyojali. Kwa asili, binadamu hufanya maamuzi kwa kuathiriwa na nguvu kuu mbili, nguvu zinazounda msingi wa maamuzi yake ya kila siku, nguvu ambazo ni tamaa na hofu. Tamaa yaweza kuwa ni juu ya vitu binadamu anavyodhani vitampa faraja kama akivipata na kuvimiliki. Hofu huja kwa binadamu kuhofia vitu vinavyoweza kumwangamiza. Hapa binadamu huchagua ama kuvikimbia au kuviangamiza vyote anavyodhani vitamzuru sasa au kipindi cha mbele. Hivyo kujikuta katika msuguano wa kudumu kati yake na hizi nguvu mbili au matokeo yaletwayo na maamuzi yaliyoathiriwa na nguvu hizi. Unyama au wema wa binadamu upo katika nguvu hizi mbili. Uongo au ukweli wa binadamu upo katika tafakuri ya haya mambo mawili. Kusujudu ama kutawaliwa kwa binadamu wengi kupo katika utando wa buibui unaotokana na kani hizi mbili, hofu au tamaa. Kupitia hizi kani mbili, binadamu ametawala na kutawaliwa, ameishi na kupotea, ameamua na kutoamua, amejiokoa na kujiangamiza. Kupitia kani hizi mbili, binadamu ameua na kuponya, amejenga na kubomoa, amebuni na kutohoa, ameendelea na kurudi nyuma, ameota na kusinyaa. Ama kwa mwanga au kwa upofu unaoweza letwa na hizi kani mbili. Mambo yanayohamasisha au kuleta ukungu katika mchakato wake wa kuweza kufanya maamuzi. Maamuzi sahihi yanaweza leta ukombozi wake au uangamivu wake. Ukungu umemfanya binadamu kuchagua kujiangamiza mwenyewe, kila mmoja kwa kiasi na kiwango kinachoendana na ukubwa wa maamuzi anayofanya kila siku na watu walio chini yake wanaoguswa na maamuzi hayo. Binadamu kupitia tamaa ya kutawala ametengeneza zana za vita na akaua. Lakini hapa hapa akaunda falme zilizoishi miaka elfu. Kupitia tamaa yake ya kutawala, binadamu alibuni rungu ili kuteka nyara na kisu ili kumwaga damu. Lakini kupitia vitu hivyo hivyo alijipatia chakula kwa kuwinda na kutumia kisu katika mapishi. Kupitia tamaa ya mali, binadamu alibuni biashara na wizi kwa pamoja, Akafanya kila kinachonunulika kuwa bidhaa. Sumu ya kutaka faida kuu kwenye damu yake ikajaa. Lakini kupitia tamaa hii akatengeneza ajira na kujenga viwanda. Lakini hofu ikamfanya binadamu ajijengee nyumba na kuta ndefu kujilinda. Hofu ikamfanya ajigawe katika makabila, mipaka na watu wanaowaelewa. Hofu ikamfanya ashambulie kila kitu asichokifahamu na kukielewa. Hofu ikamfanya atengeneze matabaka ya mimi na yule, sisi na wale. Huu kinzani ukamdidimiza na kutishia upotevu wake kama binadamu. Kwa sasa tukiamua kurudi katika swali letu, kama binadamu anaweza kujiokoa kutoka kwenye hali yake yeye mwenyewe, nadhani swali hasa lilipaswa liwe: je, binadamu anaweza shinda hofu na tamaa zake? Au je, anaweza tumia hofu na tamaa zake kuwa mtu bora? Jibu langu la haraka ni hapana. Binadamu ana nafasi kubwa ya kujiangamiza mwenyewe kwa hofu na tamaa zake. Binadamu hufanya maamuzi mabovu kila siku kwa kuathiriwa na ama hofu au tamaa, vitu vinavyomfanya apoteze mali, uhai, akili, afya na umoja wake na wenziwe. Lakini jibu langu la pili lenye imani ya kuwa kama binadamu akiamua anaweza kujiboresha ni ndio. Kama binadamu akiamua akawa na kiasi na kuamua kutawala tamaa zake na hofu zake badala ya yeye kuwa mtumwa kwazo, basi binadamu anaweza kujiboresha. Anaweza kushinda hofu zake, anaweza kushinda tamaa zake, anaweza pambana na hulka yake na akaishi na kufikia hatua iliyotukuka katika maisha yake. Kama atatambua nafsi na madhaifu yake na kuamua kwa makusudi kujitawala, asibaki mtumwa wa asili yake. Mwisho wa siku, nafasi yetu ya kuishi iko katika kujiendeleza na kujiboresha kutoka hali zetu za zamani. Nafasi yetu ya kuishi iko katika kuboresha maarifa yetu juu yetu na mazingira yetu na kuwa bora leo kuliko tulivyokuwa juzi na jana. Wewe unasemaje? Je, binadamu anaweza shinda mitihani hii? Je, binadamu anaweza shinda tamaa na hofu zake? Je, binadamu anaweza akawa mtu bora asijiangamize? Anaweza shinda akili yake akajiokoa na hali yake? Tupe maoni yako hapa chini na tuanzishe mjadala.